Giza ni mambo ambayo sio Mungu ameyatuma. Chochote ambacho Mungu atakachokifanya katika maisha ya mwanadamu, atafanya kitu kinaitwa nuru, atafanya kitu kinaitwa mwangaza. Na kwa hiyo asubuhi ya leo tunajifundisha na tunaangalia dominion, kuwa na mamlaka juu ya nguvu za giza. Tunasoma Mwanzo kifungu cha kwanza na mstari ule wa kwanza. Genesis chapter 1 verse 1. Mwanzo 1. Hapo mwanzo, Genesis 1. Ni kuanzia tu ni Biblia mahali inaanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru kama nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona, akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji. Tufike tu hapo. Maandiko inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba nchi na mbingu. Hapo mwanzo, in the beginning. Na maandiko inasema giza na alipoumba giza likawa limetawala. Nataka tuangalie mojawapo ya mambo ambayo yanawezesha mwanadamu kutawala. Inaitwa light. One of the keys of overcoming darkness. Mojawapo ya mambo ya kutawala nguvu za giza, overcoming darkness. Vile mwanadamu anaweza akatawala nguvu za giza ni kupitia nuru, light. Unapopata mwangaza through darkness, through light, kupitia mwangaza tunaweza tukashinda giza. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akaumba nchi na mbingu, na akasema, na kukawa na giza, na baadaye akasema kuwe na mwangaza. Jambo la kwanza linaloweza kufanya mwanadamu akashinde giza ni kukuwa na mwangaza ndani yake, ni kutembea na mwangaza. The first key to dominate, to have dominion over darkness, it is to walk in light. Ni kutembea katika mwangaza. Saa hii giza ikitokea, washe torch, giza litapotea. First key, jambo la kwanza kutawala giza, mpaka utembee katika mwangaza na mpaka ndani yako kuwe na mwangaza. Kama hakuna mwangaza, hautaweza kutawala nguvu za giza. Kumbuka Mungu ametupatia uwezo juu ya nguvu za giza. Na nguvu za giza ni magonjwa na laana, kukosa kazi, kuwa hauna amani pale nyumbani, kuwa hauna amani katika maisha yako. Hayo ni mojawapo ya mambo ya giza. Kulemewa, unaanzisha mambo ya endi, chochote kile unataka kufanya hakifanyiki, chochote ambacho kinakuzuia kuendelea, kinakuzuia kuinuka, hayo yote ni hiyo yote ni giza. Jambo la kwanza, vile tutashinda giza, tutembee juu ya giza, ni kutembea na mwangaza, walking in light. Unapotembea ukuwe ndani ya nuru, utembee na mwangaza. Tuangalie Yohana wa kwanza, Yohana wa kawaida, John chapter 1 verse 5. John chapter 1. Yohana 1 mstari ule wa 5. John chapter 1 verse 5. Yohana ile tu ya kawaida, ukitoka Luka unaenda Yohana kifungu cha kwanza mstari ule wa 5. Naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani. Light shineth in darkness. First key is light. Jambo la kwanza to overcome, kushinda giza, it is to walk in light.
Mwangaza ni nini? Maandiko Yohana anatuandikia, anasema kwamba nayo nuru ung'aa gizani, na ile giza alikutawala. Sio kushinda. Unaweza ukasema nuru inashinda, lakini jua ya kwamba nuru na mwangaza na giza huwa hawashindani. They don't compete. We are not talking about light overcoming. No, light shining in darkness. Wakati mwangaza unatokea, giza huwa inatoweka mara moja, huwa inaongopa. Ukisoma pale Mwanzo tumesoma Mungu akasema na iwe nuru, na kukawa na nuru, na ile nuru ikawa kubwa, ikawa na uzito wa kuilemea giza. Hapa Yohana anasema kwamba nuru inapong'aa, giza huwa inatoweka. Hawa ni watu ambao hawashindani, hawa ni watu hawapigani. Hatuambiwi nuru iking'aa mwangaza una giza inashindwa. Tunafundishwa, tunaambiwa ya kwamba nuru inapong'aa giza inatoweka mara moja. Unapotembea na mwangaza, we are talking overcoming the powers of darkness, dominion over the powers. Kuwa na mamlaka juu ya nguvu za giza. Lazima mtu ambaye umeokoka utembee na nuru, utembee na mwangaza ili ukatawale nguvu za giza. Maandiko yanatuambia ya kwamba wakati nuru inang'aa, giza huwa inatoweka. Unapotembea na nuru, mahali popote unapokanyanga, lazima giza litatoweka. Hauhitaji kushindana, hauhitaji kupigana, lakini nuru ikitokea, giza huwa inatoweka mara moja. Dominion over the powers of darkness. Vile wale watu ambao tumeokoka tunaweza tukashinda nguvu za giza, tukazitawala. Mungu ametupatia uwezo tukatawale. Jambo la kwanza la kuitawala nguvu za giza, la kutawala giza, ukatawale magonjwa, ukatawale laana, ukuwe unapotembea hauko chini ya vifungo, hauko chini ya laana yoyote. Lazima utembee na mtu anaitwa nuru, anaitwa light. When you are walking in the light, maandiko inasema, Yohana anasema, na mwangaza ulipotokea giza lilipotea. Wakati unatembea na mwangaza, giza haliwezi likakungojea. Hatuongei mambo ya kushindana. Hawa watu wawili hawashindani. Bwana amekupatia uwezo na mamlaka juu ya nguvu za giza. Unapotembea hautashindana na giza. Lazima siku ya leo ukaelewe ya kwamba wakati unatembea ndani ya mwangaza, wakati mwangaza wa Mungu uko ndani yako, giza huwa linatoweka, magonjwa yanatoweka, laana zinatoweka, mapepo yanakuondokea, because kwa sababu mwangaza mahali popote unatokea, giza huwa upotea. Hawa watu hawashindani. Mtu ambaye umeokoka haufai kushindana, unafaa automatically mahali unaenda unatembea na dominion na ushindi. Mara mingi watu wanalaumu wachawi, wanasema pastor, siwezi nikabarikiwa, watoto wangu hawawezi wakaendelea, maana kuna laana ziko juu yetu, kuna mtu ameturoga. Nimekuja na ujumbe nikuambie ya kwamba ukiona shetani anapata nafasi ndani yako, jua ya kwamba hakuna mwangaza. Unapokaa na mwangaza, mwangaza unapokuwa ndani yako, giza haiwezi ikatawala. Mara moja giza linatoweka. Darkness must disappear. Hawa watu hawawezi wakashindana. Mara mingi watu nalaumu, pastor, siwezi nikaendelea kwa sababu ya shetani. Watu walio ndani ya kanisa huwa wanarogwa mambo yao. Unafungua biashara, mwenzako anafungua yake karibu na wewe, na anakuapia, anakuvilisi, anakuapia, anaharibu familia ya kwako. Pale umetoka, kuna mtu aliapa hamtawahi fanikiwa, na ukiona ni mchezo, hata wewe uliye ndani ya kanisa haujabarikiwa, haujapata chochote. Mungu anatuhakikishia leo ya kwamba Tunaweza tukatembea na tukawa na nguvu juu ya nguvu za giza kama tutatembea na mwangaza. When we walk in light, when the light of God is in us, wakati mwangaza wa Bwana, nuru ya Bwana iko ndani yetu, shetani na mambo yake huwa yanatuachilia. Hatuko chini ya laana tena. Maandiko inasema ya kwamba katika Romans chapter 8 hakuna hukumu tena kwa walio ndani ya Kristo Yesu. Who is Jesus Christ? Jesus Christ. Ukisoma Yohana kifungu cha kwanza kuanzia mstari wa kwanza unasikia ya kwamba na ile neno, dunia iliumbwa kupitia neno, na pasipo na neno hakuna kitu ilifanyika. Na neno ni nani? Neno ni Yesu mwana wa Mungu. Na huyu neno ndiyo tunaambiwa ya kwamba akitokea mahali giza huwa linapotea. Hawa watu hawashindani. Wapendwa, the God we serve, he is too powerful. Ako na uwezo mkubwa wa kushindana na shetani. Hawezi akashindana na shetani. Hiyo ndio maandiko inasema, wakati nuru ilipong'aa, giza inatoweka. Ama giza alikutawala, giza alikuwezeshwa tena. Wakati neno la Bwana likitokea mahali popote, mwokovu anatokea. Ukitokea under the power of God, ukitokea na nguvu za Bwana, lazima giza itakuondokea. Ni sisi tu wale watu ambao tumeokoka kizazi cha leo, ni sisi tu watu ambao tumeokoka leo ambao we are not a terror to the kingdom of darkness. Sisi hatuna utisho kwa nguvu za shetani. Mungu ametupatia nguvu na uwezo wa kuzitawala nguvu za giza. Mahali hapa tuko kanisa kama hii hapa tuko Kongowea, tusije tukadanganyana wateule wa Bwana ati tuseme all is well, all is not well. Maandiko inasemaje Mathayo? Yesu anaambia mitume, you are the light of the world. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu, na mahali nuru inang'aa, giza huwa linatoweka. Kwa hivyo mahali kanisa la Mungu lipo, mahali mtu wa Mungu amesimama, darkness must disappear. Na kama giza haliondoki, kuna kitu kimeharibika mahali. Unajua sisi wale watu tumeokoka ndani ya kanisa tumefundishana kudanganyana, kuambiana siku moja mambo itakuwa mazuri, kufundishana kuna siku tutafanikiwa. Nimekuja nikuambia ya kwamba kuna mambo sio ya kesho, hayo mambo ni ya leo. Wachana na mambo ya pesa, mambo ya kuwa na magari na manyumba. I'm talking about dominion over the powers of darkness. Naongea kuwa na uwezo na kutawala nguvu za giza. Hiyo sio ya kesho, hiyo ni ya ukikiri Yesu Kristo na ubatizwe na moto wa Roho Mtakatifu, mara hiyo hiyo moja unaanza kutawala nguvu za giza, sio ya baadaye. Mahali pale kwa ploti, mahali unakaa, lazima utawale nguvu za giza. Kanisa kama hii, maeneo haya, lazima kanisa itawale, lazima kanisa imeze dunia. Maana maandiko pa Yohana anatuambia wakati nuru inapong'aa, giza inapotea. Wale watu hawashindani pamoja. They are not in battle, they are not in contention. Lakini tumekuja kufundishwa ya kwamba Mungu na shetani wao wanapigana, hawa watu hawapigani. God is too powerful to fight with Satan. Hapo ndio jambo la kwanza, to have dominion over the powers of darkness, you must carry light. Lazima utembee, ubebe mwangaza na ubebe nuru na utembee ndani ya hiyo nuru. When you walk in the light of the Holy Spirit, when you walk in the light of God, you will have dominion over the powers of darkness. Utatawala nguvu za giza. Nashangaa kuona wateule wa Bwana, watu ambao tuko chini. Unajua watu wengi tumeokoka, but we are under the mercies of Satan. We are controlled by the devil.
Maeneo kama haya kuna mchawi mkubwa, kuna mapepo, kuna angels of darkness, na ndio huwa inatawala. Kama kanisa tutakubali kutawaliwa, ndio naona makanisa ni mengi na maovu yanaongezeka. Makanisa ni mengi, watu wanalia mchana na usiku, but nothing is happening. Hakuna kitu kinafanyika. Why? Kwa sababu gani? Because you are not walking in the light. The original light, ule mwangaza halisi, mwangaza ambao Yohana anaongelelea, anasema in the beginning was the word, kulikuwa na neno na mambo yote yakaumbwa kupitia lile neno, na lile neno likawa ni nuru, na wakati nuru ilipotokea giza alitoweka. You must carry light. Mtu ambaye umeokoka lazima ubebe nuru. You must carry light. When you become a carrier of light, unapobeba nuru, unapobeba mwangaza, mapepo haiwezi katulia ndani yako. Tumesema what are the works of darkness? Giza ni magonjwa, giza ni kukosa kazi na laana zote zile. Mambo yote yale yanatatiza Wakristo, mambo yale yote yanatatiza watu ambao wameokoka. Whatever is disturbing you, anything that is not giving you peace, that is darkness. Hiyo ni giza, na ndiyo tumekombolewa tukatawale giza. That is our guarantee to have dominion over darkness, tukatawale giza. Utaona mtu ameokoka anavilisishwa na mtu wa kawaida, anavilishishwa na mtu ambaye haendi kanisani. Kwa sababu gani? My brother, my sister, siku ya leo kataa kuwa mtu wa kawaida. Unaweza ukabeba mwangaza wa Bwana mahali popote pale unatokea. Yaani ukitokea tu mahali, kama unaingia Kongowea pale ndani sokoni, utafute nafasi, upate nafasi, uanze biashara. Wale wote wanatumia nguvu za giza zote mara hiyo zinakuwa fake, kwa sababu ya kile kitu unatembea nacho. Unajua nguvu ya Mungu kazi yake kwa Kiingereza ni kuneutralize. Huwa inamaliza nguvu za shetani nguvu. Mahali pale mtu wa Mungu utakanyanga tu. Maandiko inasema tutakanyanga nyoka na inge. Tutazikanyanga namna gani? Tutazikanyanga kama tutatembea na mwangaza. When we walk in this light, when we walk in this light, we shall tread down. Tutakanyanga nyoka. Unaingia mahali watu wanasema watu hawawezi wakafanikiwa, giza limetawala. Mara hiyo ukiingia mahali mwangaza unaonekana. Familia ya kwenu watu hawaendelei, hawajengi, hawasomi, hakuna kitu kizuri. Mtu anapookoka mambo yako yanaanza kufunguka. That is what we call light. Utakuta kuna familia watu hawaendeleangi, hakuna mtu ako na nyumba, hakuna mtu ako na kazi, hakuna mtu ameokoka, tunyumba tunaanguka. Patokee mtu mmoja aokoke, akiri tu Yesu, apokee Yesu ndani yake, light will begin to be seen. Mwangaza utaanza kuonekana. Utaenda kule bara, utajenga, utanunua mbuzi, utanunua kondoo, utanunua kuku, utajenga. Yaani hiyo ndio inaitwa mwangaza. Mwangaza utaanza kuonekana pale kwenu nyumbani. Watu waliokaa katika giza, mwangaza umeanza kuonekana. Tuangalie Isaya 60, Isaya chapter 6 verse 60. Isaya 60 verse 1. Isaya 60 na mstari ule wa kwanza. Alpha and Omega. Isaya 60 verse 1 inasemaje? Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na Bwana amekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Sikiza, maana tazama, giza litafunika dunia, giza litafunika dunia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, maandiko inasema and gross darkness the people, na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Giza litafunika dunia, lakini giza kuu litafunika kabila za watu. Gross darkness the people. Wale watu ambao tumeokoka, there is a kind of power, there is a kind of light. Sikiza this a prophecy. Isaya anasemaje? Hamuka na uangaze, maana giza itafunika dunia na giza kuu litafunika watu. Giza hizi ni siku za mwisho. Giza litafunika dunia, maovu yatafanyika ya hali ya juu. Lakini sikiza jambo la pili, gross darkness, giza kuu halitakalia dunia, litakaa ndani ya watu. Giza kuu litawafunika watu. Wanaume watataka kuoa wanaume wenzao, wanawake watataka kuoa wanawake wenzao. Watu watabadilika, maovu kwa sababu yataongezeka. Wale watu ambao wameokoka, Isaya anasema amuka na uangaze, hautabeba mwangaza wa kawaida. Kama giza kuu litafunika watu wa dunia, na wewe mtu ambaye umeokoka lazima ubebe nguvu kuu isiyo ya kawaida. Kama unataka kushindana siku za mwisho, maandiko ya Isaya anasema giza litafunika dunia. Anaendelea anasema na giza kuu litatawala watu, litatawala makabila ya watu. Watu watakuwa waovu. Saa hii unaweza ukasikia mtoto wa miaka 8 ameangusha baskari. Mtoto wa miaka 3 anaweza akawa analala, anapotea, anajipata baharini. Yale mambo yanafanyika. Saa hii watoto wa secondary school, watoto wadogo wamejua hata saa hii kuna mapasta tuko kwa madhabahu, but we cannot operate in the realms of the spirit. Lakini shetani, sikiza Isaya anasemaje? Giza litafunika dunia, lakini gross darkness, giza kuu litatawala wanadamu, litatawala makabila. Kuna watu wako kwa madhabahu wanahubiri, lakini hawawezi wakapenya katika anga za kiroho. Utapata mtoto mdogo wa miaka 10, miaka 9 anaweza akafunga macho na akapotea. Nilikuwa nasikia ushuhuda moja wa agent moja wa kishetani. Kuna mama moja alikuwa ni wa kuzimu na alikuwa ameingiza mtoto wake katika ibada za kimashetani, na wakatafuta mtoto wa jirani wamuingize katika devil worship, wakashindikana. Yule mama wa yule mtoto akawa ni mwombezi zaidi, akawa anaomba. Walipokuwa wanaomba wakatafuta tutafanyaje? Yule mama akafanya mazingaumbwe kwa mtoto wake. Yule mtoto akabeba kitabu ya shule akapatia mtoto wa jirani yake asome. Kusoma tu ile kitabu akakuwa initiated to the powers of darkness. Maandiko Isaya anasemaje? Giza kuu litatawala dunia, na wale watu ambao tumeokoka lazima tutembee na nguvu kuu. Yaani lazima tuombe Mungu atupe mwangaza zaidi ya taa kama hii, zaidi ya torch, ili tuweze kumulika mambo yaliyo ya ndani ya kiroho. Maandiko inasema giza kuu litatawala dunia, giza kuu litakalia mataifa, maovu yameongezeka. Wale watu tunataka kuhubiri, kuna maeneo ambayo hautaenda ukiwa hauna mwangaza wa kutosha. Hizi taa unaona, wale watu wanauza taa huwa wanakuuliza unataka taa ya mwangaza mkubwa ama mdogo? Wewe ndio unasema nataka taa ya 1000 watts, ya 50 watts, ya 20 watts, inategemea unataka iwake wapi. Wewe mtu ambaye umeokoka, ni wakati maandiko inasema giza kuu litatawala dunia, na lazima hilo giza likitawala dunia, wale watu tumeokoka lazima tutembee na nguvu kuu na mwangaza mkuu, ndio tukapate kushinda.
Amen.
Tunataka kushinda, lazima tuwe na watu. Kuna mambo mengi siwezi nikakuelezea hapa ya kishetani yanafanyika. Mtu anaweza tu, unaweza akakuangalia wale watu wako kwa shetani, wako very powerful demonic kingdom.
Mtu anaweza akakuangalia akakufanyia vitu. Wale watu wanaangushanga magari huwa wanaangalia tu gari. Gari inakuja anaangalia tu na macho, anaangalia gari, gari inapinduka inaanguka. Na wale watu uko ndani ya kanisa, we can do nothing about that. Hiyo macho yako, what does your eyes carry? Macho yako mwenyewe binafsi kama mtu ameokoka, what does your eyes carry? Inabeba ni wewe mtu ambaye umeokoka. Dunia itafunikwa na giza, na kitu ya pili, giza kuu litakalia mataifa, litakuwa juu ya makabila za watu, maovu yatakuwa ya kiwango cha juu sana. Kwa nasikiza ushuhuda mmoja wa an ex agent wa shetani aliokoka. Wale watu wa Catholic, mimi naongea mambo yote ya ukweli, naongea tu tumalize. Alikuwa ni father wa Catholic. Walikuwa wanafanya jambo moja, wanaenda kule orphanage. Kuna ile manyumba inaitwa orphanage, children's home. Wanaenda kule wanapeleka misaada. Ile misaada wakishapeleka, wanapeleka unga, wanapeleka soda, wanapeleka manguo. Wakishafikisha huwa wanaangalia ni mtoto gani watachukua. Wana direct yale ma spirits, wanaambia chukua mtoto mmoja fulani, yule mnataka. Mtoto anachukuliwa, anauliwa, wanatoka. Na nyinyi pale mnabaki mkisema haki ile kanisa ni mzuri sana, wale watu ni wazuri. Unajua siku hizi za mwisho shetani anakuja na ujanja wa charity, wa misaada. Kuna mapastors na kuna makanisa yamejificha na misaada. Hatunajua ule pastor, hata mkisema ni devil worshiper, sio devil worshiper, anasomesha watoto, amejenga shule na hiyo shule hakuna kulipa. Alichukua watoto wa majirani yangu watano wakasoma kuanzia class 1 mpaka wakamaliza. Shetani amejificha nyuma ya misaada. Kutoa msaada, that is not sio makosa. Kama kanisa kama hili letu, kusomesha watoto mayatima, kutembelea mayatima tuwasaidie, that is not a problem. Hiyo ni Biblia. Lakini wale watu, maandiko inasemaje? Isaya anasema hamuka na uangaze, tembea na mwangaza, maana giza litatawala dunia na giza kuu. Sasa lazima wale watu umeokoka uangalie ile msaada. Unajua sisi watu tunapenda misaada sana. Mimi nakimbia kwa pasta fulani anisomeshee watoto, anifanyie hivi. Wamejificha pale. Yule Reverend Father baadaye alikuja akaokoka, anasema alikuwa kuna kijana alitaka kuinitiate, kuingiza katika utawala wa kishetani. Walikuwa wanaingia katika room moja, wanajifungia katika ile room na wanafanya, kuna kitabu cha kishetani Kizungu kinaitwa katika mambo ya kiroho inaitwa mystical book. Wale watu mnaingia katika Google, nenda kwa simu yako, nenda pale Google pale mystical, andika tu mystical book. Kuna kitabu itatoka pale inaitwa kumemorize. Hata siku ya leo kuna pastors. Mimi kuna mambo mengi najua kimashetani, you cannot know them. Huwezi yajua. Kuna mapastors, mtu anaingia kwa madhabahu, akishaingia ataanza tu kuongea peke yake. Anafanya, kuna memorization anafanya. Hautaelewa. Kuna jamaa moja wa wrestling anaitwa Roman Reigns. Ule jamaa anaitwa Roman Reigns. Roman Reigns akiingia kwa ring ya vita, kitu ya kwanza kabla hajapigana, hajapiga kelele, kuna memorization, ataongea tu peke yake. Ataongea na malize. Siku ya leo kuna pastors ambaye akiingia kwa madhabahu atapiga magoti na Mungu mmoja hivi. Ataongea tu pole pole na amalize. Mara moja anaanza kuprophesy. Ndio nakwambia kwamba giza litatawala dunia na giza kuu. Lazima wale watu umeokoka ili kujua mambo ya kishetani kama haya, lazima tutembee with launcher, lazima tubebe nguvu kuu za Mungu, sio nguvu za kawaida. Lazima ubebe mwangaza usio wa kawaida. Lazima tutembee na mwangaza usio wa kawaida.
Kule kwetu huwa tunaamini mtoto ambaye amepita masomo mtihani ya primary school ama popote asomeshwe na watu wanaitwa wa ukoo. Wale watu wa fulani fulani, mkusanyike, mchange pesa, mumusomeshe yule mtoto. Hawezi maliza shule, hata akimaliza hatapata kazi, maana ile pesa wale watu wanachangia, kuna watu wamepeleka kwa mashetani, wametamkia na watakupea na utafanikiwa. Ni kama wale watu mnafanya kazi kwa Wahindi. Muhindi kabla atoe mishahara, huwa ile pesa yote huwa inachukuliwa inapelekwa kwa choo, inawekwa inaso litakalia wanadamu. Hizi vitu unasikia watu wakisema ni sandaka. Waislamu wale watu wa msikiti wanachukua manguo, wanachukua vitu, wanasema hizi ni sandaka tu, wanaziombea dua, wanaomba hiyo kitu wanaita dua, wanaomba dua, savula savula, wanaomba na wanaenda wanapeana hizo vitu. Kama wewe ni mtu ambaye hujasimama vizuri, zinaweza zikakugeuka. Hapo ndipo unaona kuna kitu mysteries of the stars, kuna kitu inaitwa nyota. Saa hii mtu katika ulimwengu wa kiroho, nikitaka kuchukua nyota yako, hata siang'ang'a, hata sitakuroga. Nitachukua tu zawadi, nitamkie maneno mabaya, nikuletee mikate na maziwa na manguo na nikupatie. Nitachukua nyota yako niende nayo. Nitakuwa mimi nabarikiwa. Wewe unafanya kazi, unasoma, hizo vitu zinaingia kwangu. Hata kama baadaye ungekuwa profesa, hiyo mambo yote ya kwako naichukua naiweka kwa mfuko yangu. Hata kwa makanisa siku ya leo utapata makanisa mengi, pastors wengi sana ni matajiri na washirika ni masikini. Kwa sababu gani? Isaya anatuambiaje? Giza litatawala dunia na giza kubwa litatakalia makabila ya watu. Na wale watu umeokoka, lazima tutembee in a powerful light, tutembee na mwangaza. Yaani mtu anakuletea zawadi, mtu anakuletea zawadi yoyote, mwangaza wako unakuwa mkubwa, unafunguka macho, unasema hii sio zawadi ya kawaida, this is not normal. Unaomba, unakataa na unaenda zako. Pasta moja alikuwa anahubiri na nikasikiza akasema, pasta fulani aliingia kanisani kwake anataka kuombewa. Tajiri fulani aliingia kwa kanisa, akaangalia akasema, huu kanisa Bwana asifiwe, amen. Nataka niwanunulie basi mpya ya kanisa. Kanisa likainuka likapiga makofi, wakafurahia. Wakasema ibada ya leo ilikuwa mzuri. Yaani yule mshirika ni tajiri ametununulia basi. Watu wakawa na wanasherekea. Ile siku ilikuwa basi iletwe. Pastor fulani akiwa katika maombi akaonyeshwa ile kanisa. Akapigia yule pastor simu akamwambia, hebu kuja. Akamwambia kuna mtu amekuahidi. Akasema, pastor, yaani sisi tumeteseka, tumepitia shida. Kuna rafiki, kuna mshirika tumepata juzi, ametuahidi na gari. Pastor akamwambia, shut up your mouth. Umeona Mungu gani? Akamwambia, unaona ile gari eh? That is a coffin. Hiyo sio, hiyo ni jeneza, hiyo sio gari. The moment hiyo kanisa mtaingia kwa hiyo gari, na hiyo gari muende nayo, ndio mtaenda kuangamia na hiyo gari. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Akaombewa, akaoneshwa katika ulimwengu wa kiroho, ndio wakakataa ile gari. Ndio nimekuambia ya kwamba wale watu ambao tumeokoka, sio misaada yoyote utapokea, sio kila kitu utapokea. Lazima utembee with great light, utembee na mwangaza mkubwa. Usiwe mtu wa kupokea vitu vyote vya kila aina. Unaona, kama kanisa kama hili, mtu kama pasta kama mimi, huwa tunapitia changamoto nyingi na huwa huwezi jua. Siku moja nilikuwa miaka ya nyuma pale 0706 pale, nilikuwa nashiriki neno evangelism kanisani pale kwa Ng'ang'a. Miaka hiyo Ng'ang'a anaanza Ng'ang'a kwa moto, waje saa hii anapiga watu vibao. Dada moja akaenda akanunua maua kama hii, kanunua akasema, oh pastor, pastor akaletewe, akashukuru sana. Hii yetu ni takataka. Mtu mwingine akuja atokeze atunulie elfu kama 10. Hii ni ya shilingi 20. Pastor Ng'ang'a akanunuliwa na mama mwanamke akaleta, ikawekwa pale kanisani. Ai, kanisa ikapiga makofi ikafurahia. Kuanzia pale Pastor Ng'ang'a, kanisa zima ikaingia kwa giza. Giza ikaingia. Ile maua iko kwa madhabahu pale. Watu wakaanza kushindwa na maombi, kulemewa, hawaombi.
Maombi yanakataa, neno linakataa. Pastor Ng'ang'a mwenyewe, mtu ambaye anadili na mapepo, akalemewa. Alikuwa anasema, nilikuwa nikishika tu Biblia hivi, nafungua, naanza kusoma, naanza kulala, naanza kulala. Ng'ang'a akang'ang'ana, akang'ang'ana, maombi imekataa, Biblia isomeki. Akauliza, what is this? Nilikuwa nasoma Biblia vizuri, naomba vizuri, lakini saa hii haiwezekani. Pastor akaingia katika maombi akaomba, akamwambia Bwana onesha. Kanisani tulikuwa tunaomba tuombi tena, nasoma Bible sisomi. Unaona kama wewe saa hii huwezi kuomba, maombi imekulemea, Biblia huwezi ukasoma, ukishika Bible unalala. Ng'ang'a akaomba akaomba. Siku moja akiwa kwake kwa nyumba, Roho wa Bwana akamfungua, akapata mwangaza zaidi, akaona Roho ya Mungu akampeleka kanisani pale neno madhabahuni, akaonyeshwa ile maua usiku inazunguka, inatoka pale kwa madhabahu, inakuwa na miguu, inatembea kanisa mzima, inatembea tu, ina rotate kanisani, ina rotate pale. Mungu akamwambia hiyo maua ni ya kishetani. Hiyo ndio, hiyo sio zawadi. Ule mtu aliwaletea, that was an attack. Ndio kanisa muombi na wewe mwenyewe uombi, Bible isomeki, everything is not going well. Pastor Ng'ang'a asubuhi siku ya Sunday akakuja na hasira, akashika gitaa akacheza, akaruka ruka masaa ya ibada akasema leo ni leo, akaita ule, akashika ile maua. Nani alileta hii maua? Nani alileta hii takataka? Ule dada akatoka. Alipotokea Ng'ang'a akamwangalia, akashika ile maua akagongesha pa! Hiyo maua kufika chini, yule mwanadada akaanguka futi 5, akaanguka akaanza kurusha mateke. Ng'ang'a mara moja akashika ile mapepo, ikasema hii maua tulilete ili tutawale hii kanisa, watu wasiombe tena, watu walemewe na mambo ya kiroho. Ndio giza ikaingia, hata Pastor Ng'ang'a akawa mambo ya kiroho hawezi akaona tena. Ndio ninakwambia nini? Nakwambia wale watu umeokoka, lazima tutembee na mwangaza wa hali ya juu sana. Mambo ya kawaida wachana nayo. Tukiwa watu wa kuomba kawaida, watu wa kuja kanisani na kwenda nyumbani, tutakuwa chini ya shida kubwa. Ile siku ingine nikupatia ushuhuda. Pasta kama kanisa kama hii, pasta ako na saa ya kanisa kama ikawekwa hapa na ile kikapu ya na Bible, saa, Biblia na kikapu ya sadaka zikaibiwa kanisani, yaani mwizi anaingia kanisani na badala aibe spika anaiba saa, kikapu ya sadaka na Biblia ya kanisa. Unajua kuna makanisa hapo na Bible inaachwanga pale. Akaiba na akaenda nayo akaweka mizimu. Kaenda kuzimu akawa ikafanyiwa mazinga umbwe. Kilichofuata ni kitu cha aina gani? Washirika wakawa hawatoi pesa tena. Revelation, kikapu ya sadaka ilipoenda, kanisa hawakutoa pesa tena. Pastor akapitia mambo magumu. Saa ilipoibiwa, washirika wakaanza kuchelewa kuja kanisani. Watu wanakuja wamechelewa, kila mtu na mtu ukimuuliza nini, anakuambia hata yeye mwenyewe hajui. Biblia ikaibiwa. Pastor anapohubiri watu wanatoka toka nje, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Yaani hawawezi wakatulia wasikie neno la Bwana. Siku moja akaenda katika kutumika chini ya ibada kanisa fulani. Pastor akawa chini ya Roho Mtakatifu. Akashika ule pastor akamwekelea mikono akaanguka. Ndio hiyo siri zote zilijulikana hapo. Ndio unaona mtu ambaye wewe ni mtu wa kanisa, mara mingi hata kule kwa ploti huwa tunakaa. Kwa nini mtu ataiba nguo yako ya ndani aende nayo? Utakuta umeanika leso na imekatwa kadogo tu, usijue kameenda. What is the meaning of that? Wewe utakaa unasema, oh, ni kwamba mwiko liuma. Oh, nilikuwa na pesi yangu ikapotea. Nguo za ndani nilianika zikapotea. Kuna shati ya mtoto yangu ilipotea. Viatu yangu imemna. Mwizi ataingiaje kwa kamba iko na nguo nzuri, akate kipande kidogo aende nacho? Tumia common sense ya kiroho. Sasa wewe uko hapa, maisha yako yanakuwa controlled. Kuna mtu anayapeleka vile anataka katika ulimwengu wa shetani. Kanisa kama hili tuko hapa tunaomba, lakini kuna mtu ana control kanisa in the realms of spirit. Ndio nakwambianga life is spiritual. Maisha ni kiroho. Giza kubwa litatawala dunia, lakini giza kuu litakalia makabila ya watu. Wale watu umeokoka, tunastahili tutembee With a lot of light. Watu, mimi kama pastor huwa tunapitia, nimekwambia majaribu. Mtu atakuja kwambie pastor, niko na 20,000, shika hii pesa, jenga kanisa. Lazima nijue kutofautisha mitego na pesa. Kama sitajua kitaniramba, nitajipata nimeshikwa, kanisa imeisha. Nilikuwa naomba, siwezi kuomba tena. Pastor, utanunuliwa nguo kama hizi na mshirika, useme huu nimepokea muujiza. Maana wanadamu naturally, wanadamu sisi watu tunapenda vitu vya bure sana. Watu wanapenda vitu vya bure, wanazipenda sana. Mimi kuna mzee mmoja pale town alikuwa anaitwa Mombasa Cement, yule tajiri. Watu walizoea pesa zake sana. Ukienda anakuambia uko hospitali, uko na barua ya hospitali na shule unadaiwa pesa ngapi? Je, watu wakawa hawataki kazi tena, wanapunga foleni pale. Wanaenda tu wanapewa pesa. Nani anaweza akatoa pesa zake akapea watu bure? Watu wakawa wanapenda. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, the moment unachukua pesa za wale watu, wanachukua nyota zako. Hao watoto wako wanasomeshwa na pesa za foundation, za misaada, nyota zao huwa zinachukuliwa. Anatembea lakini akili yake inabaki, hata kama asome nini, akili yake itabakia mtungi. Kuna mtu ana operate. Ndio unaona Waarabu, Waislamu wengi, mtu atafungua duka, anaweka chupa tatu za maji. Dominion over darkness. Romans 8 chapter 19. Chapter 8 verse 19. Romans 8:19 nasemaje? Inasema the earnest expectation. Walimwengu wanangojea waone watu wa Mungu wakitokezea. Wakati mwangaza wa Mungu unapoingia ndani yako, unapojielewa wewe ni nani, utatawala giza. You will have dominion over darkness. Wakati unajielewa wewe ni nani. Watu wengi tumeokoka hatujielewi. Ndio unaona Romans chapter 18, Warumi 8:19 inasema the earnest expectation. Viumbe wanangojea waone kanisa, waone wale watu wameokoka, wawaoneshe njia za Mungu, wawaoneshe vile Mungu anaweza kufanya kazi. Kuna watu wananingojea waone Mungu ndani yangu ndio wapate kuokoka. Kuna watu wanakungojea waone Mungu ndani yako waokoke. Lakini kama hautaona Mungu, wewe mwenyewe hautajijua, hautajua Mungu, hakuna kitu itafanyika. Ukisoma Danieli 11:12, Danieli 11:12 inasema, na watakaomjua Mungu wao, kwa sababu maombi yataongezeka, watakaojua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya mambo makubwa. Ukijua Mungu wako unakuwa na nguvu na unafanya mambo makubwa. Unajua kwa nini hufanyi mambo makubwa? You don't know God. Haujui Mungu. Watu wengi wanaishi na hofu. Watu wengi wanaishi na kuombewa na manabii. Watu wengi hawajitambui. Watu wengi tunaishi na uovu. Maandiko yanasema wakati Mungu akiingia ndani yako, hiyo mwangaza ikiingia ndani yako, unapojitambua wewe ni nani, unakuanga unstoppable, hauwezi ukatingizika. Ukitokea tu mahali, giza linatoweka. Unaona hata usiku unaweza ukakaa pale kwako nyumbani, masaa ya kulala imefika, na ulale hata pasipo na kuomba, na hakuna kitu itafanyika kwako. Unaweza ukachukua chakula cha mganga, mtu ameroga chakula yake, ukachukua na ukakula, and nothing will happen to your life. Kwa sababu gani? Watakaojua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya mambo makubwa. Them that shall know their God, they shall be strong and do exploits. Watu wengi hatujui Mungu. Watu wa kanisa hawajui Mungu. Nimekuambia mtoto wa miaka 5 anaweza akaangusha baska, watu 60 wakaisha wote. Na pasta mzima hako na kanisa miaka 20, hawezi akaombea mtu akaokoka, hawezi akatoa pepo. That is a liar from the lowest pit of hell. Kataa siku ya leo, mwambie Bwana, watakao kujua watakuwa na nguvu, Kawaida. Nakataa kuwa mtu wa kawaida, sitaonewa na mapepo. Bwana amekuita ukatawale giza, ukatawale nguvu za giza, utawale magonjwa, utawale laana. Watakaojua Mungu wao watakuwa na nguvu na watapata uwezo. Kwa nini kanisa halina uwezo tena? The church is living under the mercies of the devil. Yaani kuna watu tu wachawi. Mchawi amekushikilia tu, anasema wewe endelea kuishi, lakini hakuna kitu utapata. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Farao anaambia Musa, endeni lakini msiende sana. Kumbuka, sikia vile Farao anasema. Farao amekataa Waisraeli wakitoka kwa Misri, lakini vita vilivyochacha, akaambia Musa, endeni lakini msije mkaenda mbali sana. Unaweza ukaokoka lakini hautaenda mbali sana. Unaweza ukawa na pesa lakini hautajisaidia. Unaweza ukasoma lakini hautapata kazi. Unaweza ukaona msichana mrembo lakini hawezi akapata mchumba. Kijana ako na pesa lakini hawezi akapata mchumba. Kwa sababu gani? Enda lakini usiende mbali sana. Watu wanatembea na madigrii, wanatembea na barua ya masomo lakini hawana kazi. Farao anamwambia Musa, endeni lakini msiende mbali sana. Kuanzia leo, under the sound of my voice, utaenda na utaenda mbali sana. Utasoma na utapata kazi. Enda na uende mbali, toka na uende mbali, tafuta kazi na upate kazi. Enda na uende mbali sana. Wale watu tumeokoka, lazima tukatae kuwa chini ya neema za mapepo, tukatae kutawaliwa na nguvu za giza. Yohana anatuambia ya kwamba ule mwangaza, ile nuru ikitokea, giza lazima litatoweka. Naongea na mtu siku ya leo na kuombea kwa jina la Yesu, huo mwangaza uingie ndani yako, mahali utakanyanga, giza litatoweka, magonjwa yatatoweka, wachawi watatoweka, mapepo yatatoweka. Unaingia tu mahali, uliza rafiki yangu hapa Chris, pale kazini kwake anafanya. Kuna watu walikuwa matajiri, watu walikuwa na pesa, watu walikuwa na nguvu za giza. Mtu yani ana control, anaweza kuamua nani atapata kazi lakini na nani atapata kazi. Ndugu yangu akawa anahubiri na kelele bila speaker, anahubiri, watu wakamuona mwenda wazimu. Saa hii ako na ushuhuda, tukimaliza kanisa muulize. Kuna watu pale anafanya kazi walivilishika na wakaenda kabisa. Na wengine hata leo wanaombaomba chakula. Kwa sababu gani? Wakati mwangaza unatokea, giza huwa linatoweka. Nyumba zinabakia vitu vya kawaida, vitambaa vya kiuchawi vinabakia vya kawaida, makamba na mailizi yanabakia ya kawaida. Yaani unatokea tu mahali mtu alikuwa na ilizi yake, anajaribu kuiweka, anaongea alete customer, customer mkuje, anaiangalia, anaipindua, anaimwagia pombe, lakini kwa sababu unabeba mwangaza, inabakia kama ya kawaida, inabakia ya kawaida. Na kuombea mshirika wa ETG, kila mahali utakanyanga, ilizi zitabaki za kawaida, mapepo itabaki ya kawaida, hizo vitambaa wanatumia zitabakia za kawaida. Sisi watu ambao tumeokoka, kazi yetu ni kumalizana na nguvu za giza. Mimi hata huwa natamani tu nipate mtu amejenga nyumba yake na ana majini ameweka hapo, anakulanga watu wa manyumba, niende ni rendi hapo, aningojee anikule ndio atajua maharagwe inaweza ikakula sima. Nitaanza maombi, nitaomba, nitaomba mpaka hiyo mapepo itamugeuka. Nitaomba itamunyonga, imwambie yule mtu aliingia hapa ni yule.
Mtu ni kisirani, mupe pesa zake atoke, mupe pesa zake, mupe pesa yake atafute nyumba kwingine.
Watu wa Mombasa waambie wafunge mapaka, wafanye vituko vyao vile wanataka.
Lakini kuna kanisa linakuja, kuna watu wanawaombea, kuna watu wamefichwa mahali, watatokea Mombasa. Revolution itatokea Mombasa, itakuwa turned upside down. Hata wale mapastors wanaotumia nguvu za baharini, wanatumia maji ya baharini, maji ya kuosha maiti. Nataka nikuambie ni kwa muda mchache Bwana anaandaa manabii, watu ambao kama Elijah watatokea, hizo madhabahu watazipindua, hizo madhabahu zote wataziharibu.
Mimi naamini siku moja, na sitajiita the mightiest prophet, no. I'm a voice in the wilderness.
A voice in the wilderness. Nitakuwa tunapita mahali mtu aliye na kanisa lake ambalo ni la kipepo anatumia maji ya kuosha maiti, hata anauzia watu maji ambayo inaoshiwa maiti na watu wa mochari. Nikipita tu karibu, hiyo kanisa inafungwa na anafilisika. Kwa sababu gani? Na sitajiita the mighty prophet. I am only a voice of a man calling from the wilderness.
Itakuwa ni siku za mwisho.
Itakuwa ni siku za mwisho. Kanisa litatokea, kutatokea kanisa, kutatokea watu ambao watachallenge nguvu za giza. Wapendwa, siku ya leo tutamani mwangaza ambao ni extra power, mwangaza usio wa kawaida. Tukachallenge nguvu za giza, tuchallenge hawa wachawi, hawa madevil worshiper, apostates of hell.
Juzi nimekuwa kwa nyumba nikaangalia prophet moja anaitwa Kakande. Kakande, kama ni prophet wako kaa naye shauri yako. This that man is not my pastor. Mimi naongea mbaya mbaya na sipigi watu makofi. Kakande nikamwona anahubiri na ako na ndasiki. Wewe sijui umerogwa na nani? Ako na ndasiki kama ile ya Catholic, kama ile yake ni sio ya Catholic, kama ya Waislamu. Ile ya Waislamu iko hivi na hapa iko na mwisho hapa na iko na kamba. Yaani jamaa anashika microphone anahubiri, anafanya hivi. Anakuambia, naangalia hapa, naona umerogwa, kuna kitu. Anapeleka tu, anatafanya ndasiki na anakutabiria. Umerogwa wewe.
Lazima wale watu wameokoka tuamuke, na utaona watu wanashangilia,.